Tunajifahamu, tunajitambua. Mimi nadhani nilikuwa darasa la tatu au la nne hivi, maanake nilikuwa msichana mkubwa tu wa miaka 12. Kwa hivyo vuguvugu hizi tumeziona na tumezisikia hata kwa wazazi wetu, maanake walikuwa wanapiga makelele hata kwenye kijiji, magari yalivyokuwa yanapita yanapishana, mnauliza uhuru, muungano, maanake havikupishana sana, kwa sababu ukiangalia Tanganyika tumepata uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 61, si ndio?
Wa 12.
Halafu na hawa wamekuja kupata mapinduzi tarehe 12 mwezi wa kwanza 1964, ambayo ndio yamekuja sasa kuziunganisha Tanganyika na Zanzibar, tukawa na Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania. Sasa huu lazima tujue kwamba ni muungano wa hiari kabisa. Waasisi wetu viongozi, Sheikh Abeid Amani Karume aliyekuwa Zanzibar pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa Tanganyika, kwa hiari yao, mmeelezwa historia, walikubaliana wakachanganya mchanga. Lakini lazima tukumbuke kwamba katika kuungana, ina maana mmetathmini mkaona kuna vitu ambavyo vinafanana fanana sana ambavyo vinawasaidia mfikie kwenye muungano mapema, na mkishaungana basi mtataja na mambo mengine ambayo mnataka yawepo kwenye muungano. Kwa hivyo moja iliyochagiza shughuli za pamoja za kiuchumi, kwa mfano uvuvi, kulikuwa na bahari ile Tanganyika ipo, Zanzibar ndio yenyewe kisiwa. Kwa hivyo uvuvi wa pamoja ule ulikuwa unafanyika. Kwa hivyo tunakuta kwamba pia hawa watu wanazungumza lugha moja ya Kiswahili. Kiswahili nacho kilisaidia sana kuweza kuwaunganisha hawa watu na kuwaweka pamoja. Na kama mmesikia msemaji mwingine amesema hivi vyama vya siasa kule kulikuwa na ACP na huku kulikuwa na TANU. TANU nao walikuwa na wana harakati zile za kisiasa, lakini wakafika mahali na wenyewe wakasema tuungane kwa pamoja. Kwa hivyo tukaendelea kuimarisha muungano. Kwa hivyo tukapata CCM, Chama cha Mapinduzi, mwaka 1977, mzee Tano nafikiri nyinyi mliosomea Kivukoni. Kwa hivyo unakuta mambo haya yanazidi kuimarisha nini? Kuimarisha muungano. Na mmetajiwa kuna wizara zile za kwanza za muungano, lakini ukifuatilia mazungumzo ya ni ofisi ya nani ya makamu wa rais ndio inaratibu mambo ya muungano, na waziri mwenye dhamana pale ametaja kwamba kuna mambo 25 ya muungano katika hizi wizara mama, ambayo kati yake hayo katika mazungumzo ya pamoja ya kuimarisha muungano 21 tayari yameshafanyiwa kazi na manne bado ndio bado yanafanyiwa kazi kwa haraka na kwa wepesi. Kwa maana hiyo, si bila kuongea hamwezi kufikia mahali mkaweza kuelewana. Lazima kila kitu mwe mnakaa, na ndio maana hata mwenyekiti wetu wa kongamano alitaja kabisa kama hizi harakati za marais wetu akina Kwame Nkrumah huko akina Nyerere kuingia kwenye umajumui wa Afrika, kwenye kuunganisha Afrika ulikuwepo tangu zamani. Lakini je, mafanikio yamefanikiwa namna gani nchi zikaungana? And to be sustainable. Miaka 60 sio mchezo, ni umri wa mtu. Kwa hivyo watu wametamani sana na kutaka kujua siri ya muungano wetu, tunatunzwa na nini, tunashikwa na nini. Tushukuru kwamba kuna taasisi ile ya urais ile iko chini ya muungano pia, na unakuta hata tulipoungana kwa pamoja sasa, angalia wazee wetu waasisi walikuwa na heshima. Mzee Abeid Karume akampisha kaka yake Mwalimu Nyerere, wewe utakuwa rais. Kwa hivyo Abeid Amani Karume akawa makamu mwenyekiti. Kwa hivyo hii taasisi ya urais imekuwa inashikwa na watu wa Zanzibar, inashikwa na Tanganyika pia. Na tunakuta kesi hizo tunaweza kuzikumbuka. Wapo wa kutoka Zanzibar walioshikilia nafasi ya makamu rais, wakiwemo Mohamed Shein, wakina Ghalib Bilali wameshikilia nafasi za makamu wa rais. Hata Mwinyi pia ameshikilia, baadaye akaja kuwa rais. Alafu hata Mama Samia Suluhu Hassan na ameshikilia makamu, lakini baadaye amekuja kuwa nani? Kwa rais. Kwa hiyo taasisi ya urais nayo imechagiza sana na kuishikilia muungano, kwa sababu wamekuwepo watu waelewa ambao wameweza kuulinda muungano. Ukiwa na kiongozi wa kaya ambaye yuko imara, ambaye anathubutu, anashikilia kitu, basi na nyinyi mnakuwa salama. Kwa hivyo na wananchi wa Tanganyika na Zanzibar chini ya muungano wetu tunazidi na sisi kuulinda, tunazidi kuuenzi. Sasa nitarudia kipengele kimoja. Hizi nani mnaweza tu mkagugo mkaziona hizi kero ambazo zimeshatatuliwa tayari kwa sababu.
Disemba tumekuja miaka ilikuwa miaka 62 ya uhuru. Sasa hiyo miaka 62 ya uhuru hii ya muungano tunazungumza miaka 62. Kwa hivyo harakati zote zile za maendeleo kwenye idara mbalimbali, iwe ni elimu, iwe ni afya, iwe ni mambo ya teknolojia, iwe ni mambo ya barabara, tumeshirikiana sasa kama nchi moja. Maana makubwa makubwa haya yako chini ya wizara hizo. Kwa hivyo nakuta na sisi wanawake kwa pamoja sasa, wanawake wa Zanzibar, wanawake wa Tanganyika, tuko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na fursa zinapatikana. Fursa zikipatikana, wengine kutoka Zanzibar wanachukua kuwa mabalozi hata UN, wengine kutoka Tanganyika ndio wanakuwa wanashika madaraka, wanashika uongozi mbalimbali wa hali ya juu. Kwa hivyo wanawake tumepewa fursa, watoto wetu wa kike wamepewa fursa ya kujiendeleza kielimu, na watoto wakiwa wamejitambua na wanasoma kweli. Sasa hivi wanashindana kwenye meza tuna na wavulana. Waliobahatika kwenda Zanzibar wengi mnaona ukiingia kwenye kisiwa ni kidogo, lakini ukizunguka mle ndani utaona kwamba pamoja na udogo wake, lakini bado ni nchi. Hii nchi iliyokuwa inatambulikana, lakini ikaingia kwenye muungano kwa sababu ya hizo ambazo zimetamkwa. Kwa hivyo tunaona kwamba wanawake hatujarudi nyuma. Iko mifano ya wanawake wengi wa kutoka Tanganyika, wengine akina Migiro waliowahi kuwa makatibu wa UN, wako akina Mama Ongera ambao waliongoza vikao vya harakati za wanawake, wako akina Tibaijuka wamefanya kwenye mashirika ya Habitat, unakuta kama Tulia Ackson sasa hivi rais wa IPU, lakini unakuta Mzanzibari mama mmoja sasa ndio ameshika, ambaye ndio Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Muungano oye!
Oi!
Mapinduzi! Mengine mnajua vijana, tuendelee kulinda muungano wetu na tuendelee kuliendeleza na muungano.
Asante sana, makofi kwake Mama Tangani. Mheshimiwa DC mstaafu ameelezea mafanikio kama nilivyo mwelekeo mpa direction. Mafanikio ni mama kwa mara ya kwanza rais wa nchi mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan ameelezea muungano huo.